Wa kuwekeza zaidi katika masomo ya kiteknolojia ili kuhimiza ubunifu, uvumbuzi na kukuza ujuzi wa kutatua matatizo. Wito huu ulitolewa wakati wa mashindano ya uhandisi na sayansi katika shule ya Kangaru katika kaunti ya Embu yaliyoandaliwa na kituo cha masomo ya hisabati, sayansi na teknolojia cha Afrika, CEMASTEA. Mashindano haya yanahusisha mafunzo ya STEM, kambi za uvumbuzi na mafunzo ya kidijitali. Washikadau walisisitiza umuhimu wa kutoa vifaa vya roboti ili kuandaa wanafunzi kwa mahitaji ya teknolojia iliyopevuka. Wanafunzi walioshiriki walieleza furaha yao kuhusu elimu ya roboti, wakiona hii kuwa ni njia ya kufanikisha maendeleo ya teknolojia na sekta ya viwanda nchini.
Science Congress has been quite a large and very exciting journey. It's given us the motivation, it's given us creativity, and overall it's just an amazing experience and a fair to be in.
And I think the Science Engineering Fair has been one of the greatest and wonderful experience. It has allowed us to learn a lot, and it has allowed us to enhance our creativity even more.
We've had several challenges, especially for the learners. Most of the schools, facilitation in terms of projects they have not had. We could see some students had great ideas, but the financial support has not been there. So we would have wished the government to really come in handy in ensuring that those projects that are proceeding to national fair, they are funded well so that the real idea that the learners have come out clearly.
Tukiachana na